Tujue Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amir al-Mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi, anaendelea katika mafunzo haya mazuri ambayo tunaangalia katika Nahjul Balagha, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka kizuizi, hajaweka kizuizi, hajaweka ngao kwa mtu yoyote, hata akiwa ni dhaifu kiasi gani na uchache wa ujanja kiasi gani, wa kufikia kile ambacho Mungu amempangia kukifikia, basi atakifikia kile ambacho kimepangwa, hata akiwa hana nguvu. Amir al-Mu'minin anasema kwamba walam yahul baina al-abdi fi dha'fihi wa qillati hilatihi wa baina an yablugha ma summiya lahu fi dhikri al-hakim. Wal-arifu lihadha al-amilu bihi a'zamu an-nasi rahatan fi manfaatin. Amir al-Mu'minin anasema kwamba walam yahul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka kizuizi baina al-abdi fi dha'fihi wa qillati hilatihi, katika udhaifu wake na uchache wa ujanja wake na uchache wa nguvu zake na uchache wa uwezo wake, wa baina an yablugha ma summiya lahu fi dhikri al-hakim, na baina ya kukifikia kile ambacho Mungu amemwekea kukifikia. Anaweza kuwa mtu ni kilema, hawezi kutembea, lakini kama Mungu amempangia aipate 5,000 leo, ataipata kwa njia yoyote. Atakuja mtu atamletea 5,000 hata kama hajatoka ndani kwake. Atakuja mtu atampitishia 2,000. Mtu hawezi kusikia, hawezi kusema, mgonjwa yuko kitandani, hana shughuli yoyote, Mungu hajapata kibarua, lakini Mungu amepitisha kwamba huyu leo apate kilo ya mchele ataipata, huyu apate leo kilo ya unga ataipata, huyu apate kitu fulani atakipata. Na mwenye kulitambua hili Amir al-Mu'minin, wal arifu lihadha, mwenye kulijua hili na akalifanyia kazi, akajua kwamba kile ambacho Mungu amempangia ndiyo haki yake, kile ambacho hajapangiwa hawezi kukipata leo. Mtu ambaye atafanyia kazi haya, a'adhamu nnasi rahatan, huyu ni mtu ambaye yuko juu, ni mtu ambaye ana raha zaidi katika watu, ana utulivu zaidi katika watu, fi manfaa, katika kufaidika. Mtu ambaye atakuwa anaamini kwamba mimi nitakavyofanya kile ambacho Mungu amekadiria ndiyo nitakachokipata. Mtu ambaye mwenye mtazamo huu, mwenye fikra hii, mwenye mawazo haya, huyu ni mtu ambaye ni katika mtu mwenye raha juu ya watu wote hapa duniani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.